Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Ni wakati mwingine tena tunakutana ya kama vipi unazidi kuifurahia weekend yako ikiwa iko poa sana, alafu unazidi kufurahia mambo ambayo yanazidi kuendelea katika sehemu ambayo inakuzunguka wewe, tukimaanisha hapa kibongo bongo pia na nje ya bongo. Leo sasa story ambayo nimekusogezea hapa mezani ni story ambayo inamuhusu mwanadada Zari the Boss Lady, ambapo ameamua tena kuliamsha dude kwa mwanakaka Diamond Platnumz na kuweka wazi yote ambayo mwanakaka yule ameweza kumtendea. Ndo maana anazungumza ya kwamba kwa sasa hivi mwanaume ambaye yuko naye anamvutia sana, alafu hawezi kabisa kufananishwa na mwanakaka Diamond Platnumz, akionyesha ni jinsi gani kwa sasa hivi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wasanii ama watu maarufu ni kama mdosho hivi tunaweza tukasema. Amefunguka mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo mwanakaka Diamond Platnumz aliweza kumchiti. Tunazungumzia kumsaliti kipindi kile cha nyuma, wakati alivyoweza kutembea na mwanadada Hamisa Mobetto, wakaweza basi kubahatika, kwa sababu siku zote unaambiwa kitanda kizai haramu, na ukiwa unafanya kitu chochote kwenye kitanda tegemea tu matokeo mazuri kama hayo hapo ambayo mwanadada Hamisa Mobetto aliweza kuyapata alivyoamua tu kuchiti kidogo na mwanakaka Diamond Platnumz. Kwa sisi hapa tunaweza tukasema alichiti, lakini hatujui walikubaliana nini mpaka wakaamua kufanya hivyo na mwanadada yule akaamua kubeba ujauzito ama kumzalia mwanakaka Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu sasa hivi habari ya mjini tu, sasa hivi ukipata cha kwako bwana unateleza nacho kama hivyo, inakuwa utaki manyakunyako waendelee kunyatia bana, unaamua tu kuteleza nacho kimya kimya. Sasa Diamond Platnumz naye kwa kipindi kile aliamua kabisa kutimiza kwamba anatembea tu kimya kimya tu na mwanadada yule, lakini siku zote kitanda kwa sababu akizai haramu, basi ikaja tu kuonekana waziwazi ya kwamba yupo mtu bana ambaye ameweza kutokea baada ya kufanya hicho ambacho wao walifanya, matunda yakaonekana bana, mti ukatoa matunda na watu wakaweza kuyaona. Sasa ambalo tunda lenyewe ndo mtoto ambaye ni wa kiume kwa mwanakaka Diamond Platnumz, tunamzungumzia Prince Dylan ambaye ni mtoto ambaye aliweza kuzaa na mwanadada Hamisa Mobetto aliweza kumchiti mwanadada Zari the Boss Lady. Sasa mwanadada Zari amefunguka mengi sana kuhusiana na skendo hiyo ama story hiyo yeye kusalitiwa na mwanakaka Diamond Platnumz. Kaongea vitu vingi sana kwa sababu inauma ya alafu kwa kipindi kile kadai kabisa kwamba alikuwa anamuuliza Dai, vipi mbona hizi picha jamani, alafu unaniambia kwamba hamna kitu chochote, ilikuwa tu ni video ya nyimbo nini, mbona mimi sielewi. Lakini akakazia kwamba mwanakaka Diamond Platnumz aliendelea kumsisitizia kwamba we ndo mama la mama, yani akaendelea kumpanga na kumwambia kabisa kwamba usijali, hapa ni kwamba tunafanya tu video shoot, huyu ni video vixen, hamna kingine ambacho kinaendelea. Lakini at the end of the day mwanadada Zari akasema siku zinavyozidi kuendelea zile stories zikawa zinazidi kukua na matokeo sasa ya kile ambacho kilikuwa kipo tumboni mwanadada Hamisa Mobetto yakawa yanazidi kuonekana. Akajiuliza sasa, mbona inakuwa hivi na watu wanaendelea kukazia kwamba ni ya kwako, ni ya kwako. At the end of the day mwanakaka Diamond Platnumz akawa tena hana jinsi, hawezi kukataa. Kwa alichokifanya tu akaamua kukiri ukweli na kusema kabisa ya kwamba ni kweli mimba ni ya kwake, ama ni kweli kwamba ametembea na mwanadada yule na wakaweza kupata mtoto wa kiume. Ikawa hivyo ambavyo ilikuwa kwa kipindi kile, kama tunavyokumbuka, mwanadada Hamisa akapokea pigo kubwa sana kutoka kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanamsupport sana mwanadada Zari the Boss Lady, wakamwambia vipi, mbona umetuangusha tena, alafu umekuja kuleta mambo ambayo hayafai kabisa. Wakamwambia umetembea na mume wa mtu, akatupiwa maneno mengi sana sana, yalikuwa ni maneno fulani hivi ambayo alikuwa anakatisha kweli tamaa, kwa sababu alikuwa ni kitu ambacho amefanya ni reality kwamba ametembea na mwanaume wa mtu, kwa sababu kipindi kile mwanakaka Diamond Platnumz alikuwa yuko na Zari the Boss Lady, na alikuwa Zari tayari ameshamzalia mtoto wa kike, alikuwa ana ujauzito tena wa mtoto mwingine wa pili wa mwanakaka Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilipotokea kuonekana kwamba na yeye mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kutembea na Diamond Platnumz na akaweza kupata mtoto yule, sasa watu wakamtupia maneno sana na lawama nyingi sana, wakamuita maneno mengi ambayo aliitwa kwa kipindi kile na yalikuwa kiukweli yanauma na yanakatisha tamaa. Lakini mwanadada yule hakujali, aliendelea, ingawa Tunaamini kabisa mpaka sasa hivi ambapo mwanadada Zari the Boss Lady ameamua kufunguka na kueleza kinagaubaga kuhusiana na kipindi kile ambacho Hamisa na Diamond Platnumz waliweza kuchiti, na akasisitiza na kukiri kabisa ya kwamba Diamond Platnumz hakuwahi hata kumwomba msamaha kwa kitendo kile mpaka alipokuwa anahojiwa katika mahojiano ambayo alikuwa anafanya na waandishi wa habari, akajibu kabisa kwamba mpaka leo hii ambayo yeye anaongea maneno yale, na mimi nakusogezea story hii hapa mtazamaji wa Bongo Touch, mwanakaka Diamond Platnumz hajawahi kumwomba msamaha kwa kitendo kile ambacho alikifanya kumchiti na mwanadada Hamisa Mobetto. Hajawahi kabisa, na ajui ni kwa nini alimdharau kiasi kile. Kwa hiyo anaona ni dharau ya hali ya juu kwamba unafanya kitu alafu uko na girl wako ama boy wako unamkubali kinoma noma, alafu unaamua kumchiti kihivyo, na unavomchiti ni kitu kikubwa kinajulikana, yani kila mtu anajua, alafu unakataa kabisa kumwomba msamaha, inakuwa haisaundi mzuka, alafu inakuwa sio kitu poa kabisa. Yani ndio hivyo ambavyo mwanadada Zari the Boss Lady alifunguka na kueleza kilichomo moyoni mwake kinagaubaga, kinachomsibu, kinachomfanya yeye anashindwa hata sasa hivi kuelewa ilikuwaje. Na akazidi kuzungumzia mambo mengine mengi sana, akizungumzia sasa juu ya swala zima ambalo mwanakaka Diamond Platnumz alivyoenda kwenda South kipindi kile, tunazungumzia mwaka jana, ambao watu wengi wakasema kwamba Diamond Platnumz anaenda South kupiga magoti, kunyenyekea ili aweze kusamehewa na mwanadada Zari the Boss Lady, lakini ikawa si kweli. Ni alienda kuwasalimia watoto wake na pia kumtaka radhi mwanadada yule, lakini hakuwa tayari tena kurudiana na mwanakaka Diamond Platnumz kwa sababu ameona mengi na amejifunza mengi, hawezi tena kurudia matapishi. Unaambiwa hivyo na watoto wa mjini ya kwamba matapishi ni kinyaa bana, huwezi kuyarudia tena pale ambapo unayatoa. Kwa hiyo kaona haifai kweli na haitokuwa mzuka, ameshaanzisha life lake lipya, kwa hiyo haiwezekani. Sasa mwanadada yule akafunguka akasema bado anamjali na inaonekana kiwazi Zari ni mwanadada ambaye anajiheshimu, kwa sababu ni ngumu sana kutoka kwenye chumba chako ambacho wewe unalala unakithamini kwenda kulala na mtoto wako, ili tu yule ambaye amekuja kwako mgeni na amewahi kukuumiza umemheshimu, ili aweze kurelax na kuenjoy na kutuliza japo tu uchovu wake kwenye chumba ambacho ni cha kwako. Na wakati ingekuwa ni kibongobongo bwana, mtu mwingine anakutupia tu na lala popote tu, maana wewe si mgeni bana, alafu kwanza umewahi kumuumiza, anaweza taka kuacha kwenye korido au akakufungulia sehemu ambako analala mbwa ukalala. Lakini kwa sababu mwanadada yule Zari the Boss Lady bado ana utu, alafu ana maisha fulani ya kizungu na inaonekana kabisa bado anazidi kumkubali mwanakaka Diamond Platnumz, ingawa yeye alimkosea kwa namna moja ama nyingine, yeye ajali bana, yeye ni kizunguzungu tu, anaamini kabisa ya kwamba maisha ni leo na kesho na kesho kutwa, alafu ana ubaya kabisa na yeye. Kwa akamsogea tu akaenda kulala na Tiffah, alafu mwanakaka Diamond Platnumz akaweza kujipumzisha kwenye chumba chake. Aliongea yote, akasema yote hayo aliyafanya kwa sababu yeye ajali, na akachukizwa sana na kitendo ambacho mwanakaka Diamond Platnumz anazidi kukisema kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya waandishi wa habari akiojiwa, anadai kwamba mwanadada Zari si muelewa, anadai kwamba anatumia tu pesa zake. Yeye mwanadada Zari akajibu kabisa na kusema kabisa anafuta hayo maneno, yeye atumiwe hata shilingi 100 na mwanakaka Diamond Platnumz. Yaani yeye pesa ambayo anaitumia ni yeye peke yake, mahitaji yote ambayo anayatoa kwa watoto wake ni yeye peke yake, hamna mwanaume ambaye anamsaidia. Yeye mwenyewe na biashara zake na vitu vyake ambavyo anavifanya ili hakikisha kwamba watoto wake wanafurahi leo, kesho na kesho kutwa, pia hata akiwa hayupo waendelee kufurahia matunda ambayo mama yao ameweza kuwaachia. Ndio story hiyo ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana, na ndicho kitu ambacho mwanadada Zari the Boss Lady alifunguka na kueleza kinagaubaga. Unajua ametulia sana siku nyingi, hajazungumza chochote, akiwa anazidi tu kuyakusanya ili aendelee kuyadadavua. Sasa ndo akayadadavua akayatoa kwa waandishi wa habari ili kila mtu aweze kuelewa ni kwa jinsi gani mwanadada Zari the Boss Lady ana mengi ila anayatunza kwenye kifua chake. Alafu pia tunaona ni kwa jinsi gani, je, ni kweli ya kwamba Diamond Platnumz atoi kitu chochote kumsaidia mwanadada yule? Alafu pia kwa jinsi ambavyo amezungumzia kwamba alimkosea, alimsaliti, lakini hajawahi kumwomba msamaha, na inaonyesha kabisa dhahiri ya kwamba ni jinsi gani bado Zari ana kitu moyoni mwake Kuhusiana na mwanadada yule Hamisa Mobetto, ikidhihirisha kabisa wazi ya kwamba siku tu akifanikiwa kukutana na mwanadada yule, naweza tu nikakwambia anaweza akampunch kidogo Au unaonaje mtazamaji? Au atamsamehe kwa sababu ni kitu ambacho bado anakumbuka na kinamuuma, na ndio maana akakizungumzia, kwa sababu huwezi ukazungumza kitu ambacho hakiko kwenye akili yako. Kila kitu unachokizungumza kinazunguka kwenye akili yako, ndio maana unakizungumza. Basi inaonyesha jinsi gani ilimuuma na alichukizwa sana kitendo kile ambacho mwanadada yule alimfanyia, kuamua kutembea na ex wake, tukimzungumzia mwanakaka Diamond Platnumz kwa kipindi kile. Alafu pia kilichomuuma zaidi pia ni pale ambapo mwanakaka yule aligoma na mpaka leo hajawahi kumwomba msamaha kwa kitendo kile ambacho alikifanya, kutembea na mtu mwingine na wakati bado wako wote kwenye mahusiano. Na si tu kumsaliti tu kidogo, akaweza pia kumletea mtoto ambaye ndiye tunamfahamu kama inavyojulikana Prince Dylan. Kingine zaidi ambacho kinamuuma mwanadada huyu na juu ya haya ambayo ameyazungumza juu ya kwamba kaka Diamond Platnumz anavyozungumza mwanakaka Diamond Platnumz juu ya yeye eti anamchangia pesa za watoto, anawahudumia, anafanya hivi, anatoa mahitaji yote, akakiri kabisa akasema ni uongo, alafu apendezi sana na kitendo hicho. Sijui unaonaje sasa hapo, hatuelewi kipi ni kipi. Sasa hivi kila mtu ameshikilia kisu, alafu kule kwenye makali kila mtu anakivuta. Atakayekatwa hapo ni nani? Ni Diamond, Zari ama Hamisa? Na wakati Zari ameamua kuwachanganya kwenye kundi moja, kwa hiyo anavyomuona Hamisa ndivyo anavyomuona Diamond Platnumz, ya kwamba wote ni sawa tu na wauaji kwake, kwa sababu wamemkosea alafu wakakataa kabisa kukiri ama kuomba samani. Hiyo ndo story ambayo kwa sasa hii ina make headline sana katika mitandao ya kijamii inayomuhusu mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na aliyewahi kuwa ex wake Diamond Platnumz na mwanadada Hamisa Mobetto, kwa yale ambayo wameweza kumfanyia yote, bado anazidi kuyakumbuka na yanamuuma sana, na yeye mwenyewe akakiri kabisa ya kwamba hana cha kumfanya mwanakaka yule kwa sababu aoni tena, anaamua tu kumpotezea na akimwomba sana amtake tu radhi kwa yote ambayo ameyazungumza na kuyasema, kwa sababu amsaidii kitu chochote kwa sasa hivi. Ni wako tu nomo nomo, fresh fresh, wakikutana ni tano tano basi tu, lakini hamna kingine ambacho unaweza ukakifanya wawili wala kuyajenga. Drop comment yako juu ya haya ambayo sasa hivi yanaendelea katika maisha ya mwanadada Zari the Boss Lady, akizidi kukumbuka aliyowahi kufanyiwa na mpenzi wake ama ex wake Diamond Platnumz na kuumia sana, akizidi kutupia lawama nyingi sana kwa mwanadada Hamisa Mobetto kwa kitendo kile ambacho aliweza kukifanya hapo nyuma, zaidi kuendelea kukazia kabisa kwamba yeye peke yake ndiye baba wa wale watoto na ndiye mama wa wale watoto. Tunamzungumzia Tiffah na Nillan, ya kwamba hamna kitu ambacho mwanakaka yule anakitoa kwa watoto wale, yeye ndo kila kitu anawahudumia watoto wale, anahakikisha kwamba wanapata yote ambayo walikuwa wanatakiwa kuyapata akiwa kama mama yao na kwa upande mwingine akisimama kama baba yao. Utakuwa umetisha kinoma noma utakavyofanya hivyo ambavyo unatakiwa kufanya tu ku drop comment yako, alafu pia ukiachia like yako ndio utakuwa umetisha zaidi. Ukisubscribe alafu ukatana on notification ili uwe wa kwanza kabisa kuhabarika na Bongo Touch na usipitwe na mastori yote ambayo yanakujia kupitia Bongo Touch. Mimi ni Ania na bye bye.